Polisi nchini Zimbabwe wametumia virungu na gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji wanaopinga serikali katikati mwa Harare. Mamia ya waandamanaji walikusanyika katika bustani ya Muungano wa Afrika mjini Harare licha ya kuwepo amri ya polisi iliyofutilia mbali maandamano ya upinzani yaliyoungwa mkono na mahakama kuu. Polisi waliotawanya ama kutawanya mkusanyiko wa waandamanaji kwa kutumia gesi ya kutoa machozi na kuwatawanya hadi katika barabara zilizo karibu. Baadhi ya waandamanaji wamekamatwa na mwanamke mmoja kupigwa na maafisa hao. Maduka yamefungwa na shughuli kusitishwa mjini Harare kufuatia maandamano ya leo. Vyama vya upinzani vilikuwa vimepanga kile vimetaja kama mfululizo wa maandamano ya amani kumlazimisha Rais Emmerson Mnangagwa kuunda mamlaka ya mpito kushughulikia hali ya kudorora kwa uchumi na kuandaa uchaguzi ulio huru na haki. Chama kikuu cha upinzani nchini Zimbabwe, Movement for Democratic Change MDC, kimetaja serikali ya Mnangagwa kuwa ya ubabe, huku polisi wakiziba njia zote za kuelekea katika ofisi kuu za chama hicho. Maandamano ya leo ni ya kwanza katika msururu wa harakati za maandamano ya kulalamikia kile wanadai kuwa ufisadi na usimamizi mbaya wa uchumi wa nchi vinavyofanywa na utawala wa Mnangagwa.